Mchezaji wa Star Boys Sports Center, ni goalkeeper na ni mchezaji under 15. Under 15. Sisi kama vijana tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri katika michuano hii ya kanisa, na ni michuano mizuri. Hapo nyuma ilianzishwa, sikuwa nafasi ya kushiriki, ila tulifanya vizuri kuingia nusu finali under 17. Namshukuru Mungu. Kikubwa ligi ya kanisa ni ligi nzuri, ligi ambayo inakutanisha vijana kubadilishana mawazo na hata kuonyesha vipaji vyetu. Kwanza ligi ya kanisa ni ligi ambayo kwanza kanisa ni ligi, ni sehemu ambayo watu husalia huenda kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kama kanisa wameleta ligi, kama vijana sisi tutafanya vizuri, maana Mungu ndio tegemezi wa maisha ambaye anaweza kufanya sisi tukafanikiwa katika maisha yetu ya mchezaji, kwa mchezaji mkubwa kuchezea ndani ya Tanzania hata vilabu vikubwa vya nje ya nchi. Kwa hiyo Mungu ndo kimbilio letu, na kama ligi kanisa wameleta, basi inakuwa ni kitu kizuri ambacho kinatufurahisha sisi kama wachezaji, na hata niwapongeze sana viongozi wa kanisa, wamefanya kitu kizuri sana kuletea ligi kama hii, maana ligi ambayo inatuinua sisi kama vijana na pia kutusogezesha karibu na makanisa ili tuende tukamtumikie Mungu na hata kusali.
Misande, nachezea timu ya Star Boys iliyopo hapa mkoani Geita, mtaa wa Kangaa. Kwa mimi nacheza namba 10 au 8, ila kwa upande wa nanilii wa mashindano yaliyoanzishwa yanatusaidia sana. Kwanza yameanzishwa kanisa, kwa hiyo yanatufundisha kwanza wachezaji tupende dini, tujue dini. Ni hivyo. Na kingine inatuhamasisha tuendelee, yani tuwe na bidii zaidi katika michezo. Asante.
Abdi, ninacheza timu ya Geita Football Academy nafasi ya kiungo. Binafsi nawashukuru kanisa kwa kutuletea bonanza hili la watoto, na pia timu yetu imejiandaa vizuri, na pia na mashindano tutashiriki na wachezaji wote wanakuja mazoezini. Pia tumejiandaa kabisa na kuchukua ubingwa. Mungu atusaidie mbeleni tuweze kuchukua ubingwa.
Majina yangu naitwa Dennis Paulo Maneno. Nacheza namba 2, timu West Boys au Geita Football Academy. Kwa mimi hapa najisikia faraja sana kwa kuletewa kanisa inatuletea michezo, kuona faraja kwamba tutaweza kushinda katika hiyo mechi inayofuata. Hapo Mungu atutangulie mbele.